Chake Chake oye! Mkoani oye! Msiwe na wasiwasi, nataka nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Rais. Huku mimi ndiko nilikozaliwa. Nimezaliwa wilaya Mkoani katika kijiji kimoja kinachoitwa Kengeja. Kwa hiyo leo niko nyumbani. Hawa ni ndugu zangu, hawa ni kaka zangu, ni wajomba zangu na wengine wote ni masahiba al-ari ambao tuko pamoja nao. Nawashukuru sana leo kwa kuja hapa nikaonana nanyi. Mheshimiwa, nakushukuru sana na mimi kuja kupata nafasi hii. Leo nitaeleza mambo machache tu kidogo, na nilikuomba pale katika eneo letu lile la asubuhi, na nilishamuomba ndugu naibu katibu mkuu, lakini pia nimemueleza ndugu Mbeto, na mimi leo nitakuwa katibu mwenezi kidogo na kuomba radhi. Mheshimiwa Makamo, hali ya usalama katika mkoa wa Kusini Pemba ni shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Hakuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani, na pia tuseme kwamba pamoja na maneno maneno, sisi bado wananchi wanaendelea na shughuli zao na wana CCM wanaimarisha kijani na manjano. CCM oye! Lakini pia kwa upande wa hali ya siasa, Mheshimiwa, bado tunaendelea na kuishi kwa pamoja. Hakuna migomo wala hakuna mtu ambaye amepata tatizo lolote katika kipindi hichi cha Julai 2023 hadi Juni 2024. Lakini kwa upande wa uimarishaji wa masuala mazima ya vijana, Mheshimiwa, tunakushukuru sana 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 kwa kuweza vijana kuweza kupatiwa mikopo. Jumla ya ajira 20,667 wameweza kupata vijana wetu, na hizi tunasema kwamba pia wameweza kupatiwa mikopo vijana ambao wasiopungua 3,843, lakini pia jumla ya vijana 142 wenye thamani ya Tanzania shilingi bilioni 4 milioni 653 laki 864,662.3. Haya ni mafanikio makubwa Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na wananchi wa mkoa huu wanakupongeza sana kwa juhudi kubwa ambazo umewapelekea vijana kuweza kujiajiri, wakiwemo suala la bodaboda, wanaolima mboga mboga, lakini na wale ambao wamejiajiri katika sekta binafsi. Na kwa upande mwingine kumeweza kutolewa mikopo mbalimbali na wananchi 92 wameweza kupatiwa mikopo hiyo yenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 417 laki 1 na 20 elfu. Naomba tumpigie makofi Dr. Hussein. Mheshimiwa, pia tunakushukuru sana kwa kuweza kuongeza tija katika suala la bei ya mwani. Mheshimiwa, nataka nikwambie kwamba bei ya mwani ilikuwa imeanguka, lakini mara tu tulipokuambia kampuni ya mwani imeweza kununua mwani kwa bei ile ile ambayo imetakiwa. Tunakushukuru sana wewe na Mama Mariam, kwa sababu Mama Mariam amekuwa ni mdau mkubwa wa masuala ya mwani. Tunamshukuru sana, hongereni sana. Lakini pia Mheshimiwa, kwenye suala la maji safi na salama umeweza kufanya vizuri. Tunaamini Mheshimiwa Kaduara pale ambapo hajakamilisha ametuahidi kwamba haitofika 2025 mambo yatakuwa mazuri. Hongera sana Mheshimiwa. Lakini kwa upande mwingine Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa ujenzi wa barabara ambazo kwa kiasi kikubwa kila mmoja ameona sasa hivi hali halisi ambayo tunaendelea nayo. Ujenzi wa barabara Chake Wete unaendelea, lakini utekelezaji wa ujenzi wa barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 51.6 umeanza rasmi. Hebu tupige makofi. Barabara hizo Mheshimiwa ni Mtangani kilomita 4, Mgagadu kwa Utao kilomita 5.6 na Chanjamjawiri Matale pamoja na Bujini kilomita 4.3. Naomba tumpigie makofi. Mheshimiwa, jana ulizungumza suala la bandari, lakini pia nikushukuru pia kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba kwa kazi kubwa ambayo umeifanya ya ujenzi wa bandari, kuhifadhi makontena lenye mita za mraba 4200. Hebu tumpigeni makofi ndugu zangu. Lakini pia Kuna suala zima la kiwanja chetu cha ndege ambacho kinakuwa kiwanja cha kitaifa. Hebu tumpigieni makofi jamani. Yalikuwepo haya? Itikieni, yalikuwepo hayo? Hebu semeni hata kicho Kipemba. Yalikuwepo haya? Hayakuwepo eh? Sasa kama hayakuwepo, leo kwa kipindi kifupi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya kazi ya ziada, ameitekeleza ilani na ameipitiliza. Naomba wananchi msimame na mshangilie Dr. Hussein. Simameni. Brass band unatuacha. Makofi kwa Dr. Hussein jamani. CCM oye! Kusini Pemba na Dr. Hussein oye! Naomba mkae. Lakini pia mheshimiwa, umefanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa skuli za ghorofa, lakini pia umekwenda mbele zaidi kwa kuweka mikakati ya kuhakikisha kujenga skuli mpya za kisasa na kujenga majengo ambayo yamekuwa machakavu kwa kuweza kuyakarabati, na majengo ambayo yameanzishwa na wananchi umesema utayakamilisha. Ndugu zangu wakandarasi wako katika maeneo na tayari tumeanza kuwakabidhi maeneo hayo, waendelee kufanya kazi. Hebu tumpigieni makofi. Nani kama Dr. Hussein? Nani kama Dr. Hussein? Mheshimiwa, nitaka nieleze hayo kwa sababu imani yangu ni kubwa kwamba na wewe utakuja kueleza yale ambayo tangia jana tunakupa fursa ya kututandikia yale madogo, lakini makubwa mengi unasema wewe, ili kamati za siasa zielewe nini ambacho kimefanywa ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani oye! Ilani ya CCM oye!